Siasa za urithi wa Rais William Ruto, akisema kuwa ni mapema sana kujadili urithi wa rais mwaka mmoja baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuchaguliwa. Naibu wa rais aliyezungumza katika kaunti ya Bomet aliwafokea vikali wanasiasa vijana kutoka Mlima Kenya kwa kumkosea heshima rais, akisema kuwa lengo lake ni kumsaidia Rais William Ruto kutimiza ndoto yake na ahadi zake.
Na mimi nauliza sasa, nyinyi vijana, William Ruto amechaguliwa juzi, mwaka moja. He has 9 years to go. You are talking about succeeding him. Mnataka kurithi mzee, mnataka kugawa mzee akiwa hai? Surely you people, you young people, what is the problem? President has just been elected. Si ni mwaka moja? Ati watu naanza kusema ati ni mimi ati huyu ndio atasucceed yeye 2032. Kwanza, it is disrespectful to the president. Hiyo ni kukosa heshima kwa kiongozi. Sasa kiongozi amechaguliwa tu just last year. Ako hapa ndio ana settle down kupanga panga kazi, wewe unaanza kusema ati mimi in 9 years nitarithi. Nani anakuambia utakuwa uhai? How do you know? 9 years is a very long time.
Katika masuala ya elimu ni kuwa mshangao ulitanda katika